Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaleteeni somo na mada adhimu inayosema faida na siri ya neno la Allahu Akbar. Ijue siri ya neno Allahu Akbar. Ijue siri ya neno Allahu Akbar. Hii ndio mada yetu ya leo Sheikh. Neno ambalo mara kwa mara tunalitamka sana msikitini tunaposwali, tunalisema sana. Ni neno ambalo muadhini anapoadhini lazima aliseme neno hilo. Ni neno ambalo takriban mara kwa mara linasema Allahu Akbar, Allah, mara kwa mara linasema. Leo nataka nikupe faida moja tu au mbili za mtu mwenye kutumia neno hili la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Ndugu yangu katika imani, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona katika dini yetu, lakini vina faida kubwa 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 sana, ila watu wengi tu hatupendi kuvifuatilia na wala hatupendi kuvijua, lakini siri yake ni kubwa sana. Leo utakwenda kuangalia siri iliyomo katika neno hili la ilaha Allahu Akbar, na nitakueleza kwa uchache faida mbili tu, ili nisikupe mambo mengi sana nikakuchanganya. Nataka nikupe faida mbili katika neno hili la Allahu Akbar. Lakini kabla sijakupa neno hili, katika darasa za nyuma zilizopita tuliwahi kueleza faida ya Suratul Fatiha, kwa maana Alhamdu ni sura ambayo inasomwa siku zote, wakati wote inasomwa hii Alhamdu. Lakini tulieleza faida zake na baadhi ya watu walipiga simu sana katika ile mada. Wengine kuna baadhi ya mambo walikuwa hawajui, wengine wakapongeza, wengine na nini. Tukasema kumbe kuna haja zile hivi vitu kuvileta kwa mwendelezo. Suratul Fatiha ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kabla sijakupa hii faida ya neno Allahu Akbar, acha irudi nyuma nikupe faida moja tu katika zile faida nyingi za Suratul Fatiha ambayo hii nilikuwa sijajieleza kule nyuma. Nataka nikupe leo faida moja kwa mtu mwenye kuisoma Suratul Fatiha. Kuna jambo anaweza akalitumia kwa Suratul Fatiha. Kwa mfano, labda mtu amegongwa na nyoka, kapigwa sumu na nyoka, ama nge amekugonga amekupiga sumu, bimaana mwili wako ule una sumu sasa. Basi chukua hii Suratul Fatiha isome takriban mara 7, alafu puliza katika mikono yako, fanya fanya vile, alafu mpake pale yule mtu alipopigwa na nyoka ama kuumwa na nge. Wallahi ladhim, ile sumu yote inaondoka shekhe. Soma tu, yani soma. Mfano kila aya ukisoma aya moja unapulizia pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ukimaliza wala dhalin, basi mpanguse yule mtu ile sehemu aliyopigwa na nyoka pale, unapigwa na sumu pale. Wallahi ladhim, shekhe wangu, ile sumu inakufa yote. Na ili jambo limefanyika wakati wa Mtume Muhammad. Kuna maswahaba walikwenda katika mji fulani, ule mji mfalme wa mji ule akaumwa na kongwa na kitu cha sumu. Walipopata wa maswahaba wakafanya hivi hivi, kasoma Suratul Fatiha ile nani, ile sumu ikawa imekufa. Na mpaka yule alo mfalme akatoa zawadi ya mbuzi kuwapa wale maswahaba. Maswahaba akaenda kumueleza Mtume, mpaka na Mtume mbuzi naye akachukua shehe, kuonyesha kwamba jambo hili linafaa na jambo hili linajuzu. Kwa hiyo Suratul Fatiha ni sura ambayo herufi moja tu haipo katika Suratul Fatiha. Kuna herufi moja haipo. Unajua herufi gani? Siri kubwa sana shekhe. Kuna herufi moja pale haipo. Unajua herufi gani na kwa nini haipo shekhe? Tuache sio mada yetu leo. Leo mada yetu Allahu Akbar. Nataka nikupe faida mbili. Faida neno hili, Muislamu katika mambo yako yote yote, unataka kulala, unataka nini, basi Allahu Akbar isikutoke mdomoni. Maana yake nini? Maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Unakwenda kufungua duka lako, Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kazi yako. Unakwenda kulala, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko usingizi wako. Kila jambo, kila jambo, kila jambo, neno zito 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 sana. Na wallahi kama utadumu na kulisema neno hili kila unapokwenda kuanza jambo, kila unapokwenda kufanya jambo lako, kaanza kwa Allahu Akbaru, wallahi Mwenyezi Mungu analisahirisha, analifanya jambo hilo kwa jepesi mno kwa mtu mwenye kutumia neno hili Allahu Akbar. Angalia siri hii. Mtume Muhammad anasema idha raaitumul harqa fakabbiruhu fa inna takbira yutfiuhu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema mtakapouona moto, labda nyumba inaungua moto, ama shamba linaungua moto, ama gari linaungua moto, Mtume anasema mtakapouona moto katika mazingira kama hayo, Mtume anasema semeni Allahu Akbar, kwa sababu hii Allahu Akbar inazima moto. Ina maana unapoona moto unawaka, licha kuchukua juhudi za kuuzima, basi ule wakati mnauzima zimeni hali ya kuwa mnasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wallahi ladhim, haraka sana ule moto unakwenda unazimika. Na hii hata kama mtu labda ana ng'ombe anataka kumchinja, lakini ule ng'ombe anakukuruka anafanya fujo, msogelee ule ng'ombe karibu na masikio yake hapa, sema bismillahi Allahu Akbar, yule ng'ombe hatopaparika tena. Hii ndio siri iliyomo katika neno hili Allahu Akbar. Na kuna siri nyingine nataka nikupe hapa nzito sana. Nataka nikupe siri nyingine nzito sana, na hii ni muhimu ichukue. Lakini kabla sijakupa hii siri, niwakumbushe tena ndugu zetu wale ambao wanahitaji ile dua yetu kufunga mwaka, ambao kila mwaka mnaifanya mwezi wa 12 mwishoni, lakini mwaka huu tumeamua tuifanye mapema kwa sababu tunajua mwishoni mwa mwaka kuna mambo mengi sana. Itakuwa tarehe 12 ya mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Dua hii ndani yake itakuwa na kichinjo cha mnyama. Lakini mwaka huu tumeshirikisha watu wachache sana ili dua hii ifanyike kwa uzuri na kwa ufasaha zaidi. Ina maana tumeshirikisha watu 15. Hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam upatikana watu 10, na wa nje ya Dar es Salaam tumetoa nafasi 5. Wale wa hapa Dar es Salaam basi itabidi wahudhurie wenyewe. Dua hii itafanyika Majoe, hapa Dar es Salaam, maeneo ya Majoe, na itakuwa tarehe 12, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tutafanya dua hii kwa kushirikiana na watoto yatima, na ndio maana ndani yake pana mnyama maalum atachinjwa, na ule mnyama atakwenda atatolewa sadaka biidhnillahi taala. Dua hii madhumuni yake nini? Madhumuni yake kwanza, kujikinga na mabalaa, lakini pili, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Na ndio maana dua hii inashirikisha familia nzima, yaani hata wale ambao wako nje ya nchi wanapotuma majina yao, basi watume majina ya familia nzima. Na kuna utaratibu wako kujiunga. Kutaka kujua utaratibu wa kujiunga katika dua hiyo, basi utapiga namba hizi, alafu utapewa utaratibu namna gani unaweza ukashiriki na kujiunga katika dua hii, na itakuwa live kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Nambari ya simu ni 0756 81 11 mwisho 26, na nyingine ni 0793 052 052, 0793 052 052. Dua maalum kubwa sana hii inshallah. Twende nikakupe faida ya mwisho sasa. Faida ya mwisho, kama una mtoto wako ndani ana tabia kulia sana usiku, basi kipindi kile kabla hajalala, katika sikio lake la kulia msomee hii Allahu Akbar mara saba tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar basi. Ama una mtoto wako ana tabia ya kukojoa kitandani, una mtoto wako ana desturi ya kukojoa kitandani, yani kila akilala anakojoa, na hiyo kukojoa hii sio mpaka mtoto wako, mpaka watu wazima, wallahi ladhim wanakojoa kitandani, watu wazima kabisa, mtu anakojoa kitandani. Basi unaweza ukaitumia hii Allahu Akbar. Unaitumiaje? Nitakuja nikueleze katika sehemu ya pili ya mada hii namna gani unaweza ukaitumia Allahu Akbar kwa mtu mwenye shida na tatizo la kukojoa kitandani, kwa sababu maelezo yake yana ufasaha, atakanieleze kiufasaha ili atakayefanya basi aweze kumsaidia biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.